Sehemu nimekuwa nikipata malalamiko makubwa hapa Dar es Salaam ni kwa wasajili wa hati. Transfer za watu zinachelewa sana, na kwa kuwa tunafanya kazi kwa mfumo, ni rahisi kutrace kwamba nyaraka hii imetoka lini kwa kamishna na lini imeenda kwa msajili. Muda mnaotumia nyinyi ni mwingi sana, na malalamiko ya wananchi ni mengi sana, na ambacho kinanikera nitapolalamikiwa na mtu nikituma huo muamala kwenu ndani ya muda mfupi unakamilika. Kwa hiyo inathibitisha kwamba ulikuwa ukamiliki kwa urasimu ambao haukuwa wa msingi. Sasa nimewaita, sijui nitumie maneno gani marahisi, lakini kuwapa last warning kwamba mbadilike. Mbadilike kwa sababu mnachowafanyia wananchi, hata wao sio wataalamu, wakiwa wanaona kwamba mnawafanyia urasimu. Faili haionekani, faili imechelewa, majibu yenu, lugha zenu kwa wananchi. Sasa mara nyingi nyinyi mlizoea kwamba ukifanya kazi vibaya utahamishwa. Mimi nilisema toka nimeteuliwa kuwa waziri wa wizara hii, hakuna mtu atayefanya kazi vibaya atahamishwa. Afisa utumishi yuko pale, anajua adhabu za mtumishi asiyetekeleza wajibu wake. Na nimeelekeza nchi nzima na katibu mkuu nilishamwelekeza asimhamishe mtu kwa uzembe. Mzembe, taratibu za utumishi zinafahamika. Sasa nimewaita niwaambie leo tarehe 19 mwezi wa kwanza, mkitoka hapa kila mtu aende akahakikishe meza yake ni nyeupe na mafaili ya wananchi yamepatikana. Mwananchi akileta muamala wake kwako, kama hauko sahihi mrejeshee. Kama kuna muamala umetoka kwenye ngazi ya wakuu wa idara walioko ngazi za wilaya, kama hauko sahihi urejeshe. Kama uko sahihi umefika kwako, ufanyie kazi muamala huo ukamilishe leo kabla siku haijakwisha. Siku ya Jumatatu nitakuja hapa na sitaingilia geti la nyuma, nitaingilia kwa wananchi. Nikuta mwananchi yeyote, na baadaye nitawasomea majina hapa, anamlalamikia mtumishi, tutachukua hatua. Wote nimetumiwa natumiwa kila siku, lakini huwa nikitumiwa yale maneno na yaacha, nachukua tu ile kazi namtumia kamishna, mfanyeni kazi ya mwananchi ya watu iende. Wako pale watu wazima, wamama wazee, wanatumia message watoto zao, mama yangu yuko hapo leo siku ya tatu, siku ya ngapi, anachojibiwa akieleweki. Na tunafanya kazi Dar es Salaam kwa mfumo tofauti na maeneo mengine. Kwa sioni kwa nini kazi ya mtu ichelewe. Sasa mimi huwa nachelea sana kufanya maamuzi. Huwa napenda kujipa muda wa kujifunza. Lakini nimeridhika kabisa mnachowafanyia wananchi sio sahihi. Na najua nilishafanya jambo moja, mtu akaniuliza siku hiyo sio good governance. Na nyinyi mnachokifanya as well sio good governance. Kwa kama ninyi mnafanya kazi kwa kutofuata sheria na taratibu, asije mtu akanilaumu mimi nikija kuchukua hatua. Kuonekana labda mimi niko rude ama nina nia mbaya na watumishi wangu. Niliwaambia siku ya kwanza nimeingia wizarani, badilikeni. Let's keep the speed anayoenda nayo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Maelekezo yake wananchi wasipate shida. Sasa mtu ardhi yenyewe ipate kwa shida. Akija kufanya muamala hapa ufanye kwa shida. Na ninyi mpo kwenye ofisi za serikali. Leo before end of business day, mhakikishe kila mtu ameclear desk yake. Nikutana na mwananchi Jumatatu anakulalamikia na jambo lake liko kwako, halina tatizo lolote, hujalirejesha kwenye ngazi ya halmashauri, huja reject kwa sababu za kimsingi za kisheria, liko tu umekalia nalo, nitachukua hatua. Tumeelewana?